Moja kati ya viota vya starehe ambavyo vilikuwa vimekuja juu sana jijini Mwanza, The Cask Bar and Grill, kimeungua moto, ama sasa hivi tunavyozungumza kinateketea na moto ambao haujafahamika umesababishwa na nini. Hizi ni video ambazo zimesambaa mtandaoni kwa wale ambao wameshuhudia tukio hili. Kama ambavyo hii hapo naiona, kuna dada ambaye anazungumza kidogo chini chini, nataka usikie anavyoelezea na ukiangalia tukio lenyewe linavyoendelea.
Jengo la Cask linawaka moto usiku huu, ndo kama hivyo, hamna kilichoopolewa mpaka sasa hivi, hakuna majeruhi, lakini fire bwana wa Tanzania ni changamoto hilo.
Naona kama moto ndo umepamba huku.
Moto ndo umepamba upe jamani, ukute mitungi inawaka hapo.
Naona kama umepamba huku.
Yeah.
Lakini unakuwa blue blue. Si wanapiga pipe zao hizo.
Ndo kama hivyo. Inaweza pipe ile ya maji,
Yes, unaziona hizo hapo?
lakini kumbukeni humo ndani.
Hivi ndivyo fire wanaingia kwenda kuizima moto. Umeshamiri, Cask yote inaungua Rock City Mall hapa. Da, saa Cask yote inateketea kwa moto kama mnavyoona hapa. Ngoja nisogee karibu. Hii hapa Cask inawaka moto, yote imeteketea. Ah, hatari sana.
Ni ajali ya kusikitisha sana kwa sababu kiukweli ukiangalia uwekezaji ambao ameuweka baa hii ambayo ipo Rock City Mall, mall ya kwanza kule jijini Mwanza, ni sehemu ambayo imekuwa ikitembelewa na watu wengi sana, wasanii mbalimbali hutumbuiza pale. Jumapili hii kwa mfano, Jumapili ilikuwa ni siku ambayo anatumbuiza TID. Sasa sijui alikuwa asha perform, alikuwa ndio bado, lakini ratiba ilionyesha kwamba Jumapili hii alikuwa ni yeye. Lakini wasanii wengi tu wamekwenda kutumbuiza pale. Kwa mfano Marioo ameshatumbuiza mara kibao tu hapo, na ilikuwa ni juzi. DJ maarufu sana DJ Ali B amekuwa akitumbuiza pale mara nyingi sana. Ni sehemu ambayo imekuwa ikitembelewa na watu wengi sana. Kwa hiyo kuona kwamba imeungua na moto na ikiteketea kabisa ni swala ambalo litakuwa limeleta hasara kubwa sana. Tutakuletea zaidi taarifa pale tutakapozipata chanzo cha moto huo ni nini.